Unakumbuka kuhusiana na rasi wa Kilimanjaro kuweza kufariki kwa kupata ajali. Sasa mwili wa aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro aliyefariki kwa ajali mnamo Juni 18, 2024 utazikwa kesho Jumamosi Juni 22, 2024 katika eneo la Msinde, halmashauri ya mji Tunduma, wilaya Momba, mkoani Songwe, ambapo viongozi mbalimbali na wananchi wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kuaga na familia katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao. Mkuu wa wilaya ya Ileje Farida Mgomi, ambaye ni kaimu mkuu wa wilaya ya Momba, amesema tayari maandalizi mbalimbali nyumbani kwake yanaendelea kufanyika, ikiwa ni kuandaa eneo ambalo atazikwa, na wananchi mbalimbali wanaendelea kujitokeza, huku mwili wa marehemu Dr. Tixon Nzunda ukitarajiwa kuwasili jioni ya leo. Baadhi ya ndugu wa marehemu na familia wameeleza maandalizi yalivyoendelea nyumbani hapo, huku akishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha mazishi ya ndugu yao, kama baadhi ya ndugu ikiwemo msemaji wa familia Mwalimu Michael Nzunda ameeleza. Na hapa anafunga zaidi kuhusiana kile ambacho kinaendelea kule. Mimi ni Ezekia Mteru tukiwa Baharia TV.
Tuko hapa kwenye eneo la msiba wa mpendwa wetu alikuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Tixon Nzunda. Hapa ndipo nyumbani kwake. Ratiba kwa leo, sasa hivi tunajiandaa kwenda airport kwa ajili ya kupokea mwili wa mpendwa wetu. Tunatarajia kuanzia 10:30 mwili utakuwa umeshafika kwenye airport ya Songwe, na mpaka kwenye saa 11 mpaka 11:30 tunaamini kwamba tutakuwa tumeshafika kwenye ile eneo. Taratibu zingine zitaendelea ikiwemo ibada fupi pamoja na maombolezo. Lakini kesho ndo siku yenyewe. Kwa sasa hivi hapa tupo ndugu, jamaa na viongozi wa serikali, viongozi wa chama. Toka msiba umetokea tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yote yanayohusu msiba yanakwenda sawa.
Baadhi ya wanafamilia na wananchi ambao wamefika tayari katika eneo hili la msiba wamezungumzia namna ambavyo shughuli zinafanyika, lakini pia namna ambavyo watamkumbuka mpendwa wao ambaye alipoteza maisha kwa ajali huko mkoani Kilimanjaro.
Mwalimu Michael Nzunda ni mdogo wa marehemu. Kuhusu ratiba ya kesho, tunatarajia kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 kamili itakuwa ni kuaga mwili wa marehemu, lakini baada ya hapo au salamu za mwisho za mwili wa marehemu. Lakini baada ya hapo tutakuwa na misa takatifu itakayoanza saa 5 mpaka saa 7 mchana, na baada ya hapo kutakuwa na salamu za rambirambi, na baada ya hapo kutakuwa na chakula, na baada ya chakula majira ya saa 8 mpaka saa 9 itakuwa ni muda wa mazishi. Tunatarajia atazikwa kwenye makazi yake hapa hapa Msinde, itaendeshwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Mbeya.
Kwa majina naitwa Jimmy Nzunda, ni mwanafamilia wa mzee wetu Tixon Tuangine Nzunda. Msiba huu umetugusa sana kama wanafamilia, kwa sababu hatutegemea.
Kuwa na tutamkumbuka kwa mengi tu, tutamkumbuka kwa michango yake katika huduma za jamii kama kuchangia shule.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.